Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa kinara mkubwa wa uhamasishaji wa Watanzania, si tu katika kushangilia, lakini pia kuunga mkono juhudi ambazo timu ya taifa ya Tanzania imekuwa pia ikifanya chini ya makocha wake na walimu wake, na mpaka leo kufuzu kuingia robo finali. Na kama mmeona pia katika vyombo vya habari, Mheshimiwa Rais pia ameendelea kutoa fedha pamoja na misaada mingine kwa timu yetu kama support na kama motivation kwa timu ili angalau iweze kufanya vizuri. Nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini zaidi pia tumeona Wizara ya Habari chini ya Profesa Kabudi, namna ambavyo nao wanaendelea kujipambanua na kuitafsiri vizuri ile kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha timu ya taifa ya Tanzania inafanya vizuri. Kwa hiyo na sisi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam tumeona kwamba vijana wetu hawa hatuwezi kuwaacha nyuma. Kitu ambacho sasa tumepanga ni kama kifuatavyo. Siku ya leo tutakwenda kuwakabidhi milioni 20. Lakini jambo la pili tumeona kwamba tuwakabidhi pia viwanja. Viwanja ambavyo vinapatikana pale Chekeni Mwasonga Kigamboni, kiwanja plot namba 1678 na plot namba 1680 block P pale Chekeni Mwasonga. Viwanja hivi tunawapatia timu ya taifa, timu yetu ya taifa, washinde au wasishinde, lakini maombi yetu na dua yetu washinde. Viwanja hivi ni motivation, ni kwamba wao baadaye watakuja kukaa na kuamua kwamba wauze, wajenge makazi kwa ajili ya timu ya taifa, au wafanye mradi ambao mwisho wa siku vijana wetu watakuwa wanapata kipato hapo. Kwa hiyo viwanja hivi viko standby kwa ajili ya mechi ya leo, lakini nasisitiza zaidi kwamba tunawaombea kila laheri. Wakishinda tutakabidhi viwanja hivi bila unyonge, lakini wakishindwa tutakabidhi viwanja hivi kwa unyonge mkubwa sana. Kwa tunaamini kwamba viwanja hivi watashinda ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini pamoja na haya, kwa kila mfungaji au kwa kila goli ambalo leo litapatikana, goli ambalo litapatikana leo, kila goli litalipiwa shilingi milioni 5. Kila goli litalipiwa shilingi milioni 5. Kila goli. Yafungwe magoli 100, 100 mara 5. Yafungwe magoli 20, 20 mara 5. Kwa kila goli shilingi milioni 5. Lakini pamoja na hilo, kwa yule mfungaji yule ambaye atakwenda kupiga moja kwa moja kuingiza goli, atapata milioni 1. Yeye mwenyewe hiyo anaingiza mfukoni mwake milioni 1. Lakini aliyeassist anapata 500,000. Kwa hiyo aliye shuti moja kwa moja likawa goli, milioni 1 ya kwake mfukoni, alafu aliassist ile pasi shilingi 500,000. Lakini goli moja shilingi milioni 5. Golikipa sasa kama hatafungwa kabisa, yani amelinda vizuri kabisa hafungwi, tunamkabidhi crown. Kama hatafungwa kabisa, amelinda goli lake, njoo ofisini kwangu, tunakabidhiana crown, nenda kaendeshe vizuri huku kitabasamu, lakini ukifurahia kwamba Mungu amekupa kipaji na lazima sisi tukupe utajiri. Kwa hiyo naomba nirudie kwamba tunawapelekea milioni 20 hizi, wanaenda kuendelea kula kwa sababu wanacheza huku wanakula vizuri. Lakini mbili, watapata viwanja viwili vizuri pale Chekeni Mwasonga, timu ya taifa. Lakini tunasisitiza kwamba wakifaulu vizuri tunakabidhi viwanja hivi bila unyonge, lakini wasipofaulu vizuri manake viwanja hivi tutakabidhi kwa unyonge mkubwa sana. Kwa hiyo tunawaombea waweze kufanya kazi vizuri. Lakini tukasema tena kila goli moja shilingi milioni 5, na yule aliyefunga milioni 1, aliyeasisti 500,000. Lakini pamoja na yote tukasema goalkeeper kama hatafungwa, amelinda goli lake vizuri, anakabidhiwa crown, ataikuwa anaiendesha hapa mjini, na mtu yoyote yule ambaye atakuwa na wivu aende akacheze dakika 90 kwenye ule uwanja. Lakini kwa nini tunasema haya?